Kusema ukweli, mi sikuwa na ubaya. Sikuwa na ubaya kabisa. Mi nilikuwa Timba Exo. Nashika viti yangu kidogo. Kidogo kidogo, huyu baby akakuja na alikuwa peke yake. Sasa mi nikasema sasa mbona akuwe lonely na mi niko hapa lonely. Nikasema wacha tujuane. Mi nikaenda kwa meza yake. Kwa meza yake nikaulize unatumia nini? Akasema cognac. Nikaita waiter, nikamwambia leta Martell PSOP. Akaleta. Tukakunywa, tukijuana, nikauliza yeye nyumbani ni wapi? Akasema anatoka Celia. Akasema ako Australia lakini ako holiday kidogo. Si tukajuana kidogo, ikashika. DJ akacheza ile nyimbo, oh, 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 toka kwa nyumba. Ai, sisi tukaanza kudance naye. Kidogo kidogo nikasikia kofi. Pa! Ai! Nikapenduka hivi nikasikia kofi ingine. Pa! Kitu ingine yenye mimi nakumbuka nilikuwa MTRH, emergency unit. Yaani nikasema kwani kuna ubaya siku hizi kujuana tu na mtu na kudance na yeye kwa club? Sababu hata mi sikuwa na bad intention. Ona sasa vile mi nakaa. Ona? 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 Na niko na appointment ya nini? Niko na appointment next week ya job hapa Nairobi. Sasa nitaendaje? Nitaendaje? Dunia si fair kweli.